بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Ndugu katika imani, tumeanza kuzungumza katika mada hii ya fiqhi. Sehemu ya kwanza tumeweza kuona yale ya kutangulizwa katika utangulizi wa somo hili la fiqhi, tukaona ubora wa ilmu ya fiqhi kupitia maneno ya wale wajuzi na wataalamu na wanazuoni wa somo hili la fiqhi. Leo insha Allahu taala tutaangazia vile vile baadhi ya dalili katika ayat za Qur'ani na dalili katika ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoonesha utukufu na umuhimu wa somo kama hili la fiqhi, fiqhi ya kisheria. Wanatuambia wanazuoni ya kwamba inna tafaquha fi dini min afdalil a'mali, hakika kujisomesha na kujifundisha mtu Muislamu katika dini yake akajua dini yake ni miongoni mwa matendo na kazi bora. Hakuna kazi bora kama Muislamu kukaa akasoma kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndicho alichomuumbia. Wewe umeumbwa ili uje umwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ibada kama hizo hautozipata maofisini, hautozipata makazini, utazipata katika vikao vya kusoma. Kwa hiyo kufanya hivyo Muislamu kutenga muda wake akajisomesha na akajielimisha dini ni katika matendo bora. Wa min atyabil khisali, na ni katika matendo yaliyokuwa mazuri, matendo bora na ni mambo mazuri. Waqad dallat an-nususu min alkitabi was-sunnati ala fadlihi, na zimekuja nasi dalili nyingi tu ndani ya Qur'an ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna, yani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizo aya nyingi katika Qur'ani na hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikionesha utukufu wa kufanya hivyo Muislamu kukaa na akasoma. Walhathi alaiha, bali zimekuja dalili kama hizo zikionesha, zikihimiza kwamba mtu akae asome. Minha, miongoni mwa dalili kama hizo, qauluhu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu, neno lake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Qur'ani yetu tukufu akituhimiza watu some katika surati Tauba, katika surati At-Tauba, aya za mwisho mwisho za sura hii, surati Tauba, kabla ya sura kumalizika kwa kurasa moja, kwa peji moja hivi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia maimizo ya kusoma ilmu ya dini pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wama kana almu'minuna liyanfiru kafa, imekuwa haiwezekani kwa waumini liyanfiru kafa, watoke wote waende kwenye jihad. Waislamu wote zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam watoke hao wameenda kwenye vita, Mtume abaki peke yake au Mtume naye atoke aende, kuwe hakuna watu waliokaa wakisomeshana dini, bali watu wote wamekwenda kwenye vita. Falaula nafara, Mwenyezi Mungu anasema hilo haliwezekani kwamba watu wote watoke waende kwenye vita. Falaula nafara, ay halla nafara, kwa nini wasitoke? Basi na watoke. Kama haiwezekani watu wote kutoka, basi na watoke. Minhum, katika hao hao waumini ambao hawawezi wakatoka wote, na watoke kati yao taifatun, pote jamaa, kundi kati yao watoke. Sawa. Kama haiwezekani watu wote kutoka kwenda kwenye vita, basi Wengine na watoke waende kwenye vita, alafu wengine watoke liyatafaqahu fi din, wabakie na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume awasomeshe dini yao. Liyatafaqahu fi din, wasome wapate fiqhi ya dini. Tutakuja kuona tukishaanza inshallah taala, tukielezea taarifu ya fiqhi, maana ya fiqhi ni nini katika lugha na maana ya fiqhi kisheria, lakini tujafika huko bado, tuko katika kule kuhimizana kusoma somo kama hili. Mwenyezi Mungu anasema liyatafaqahu fi dini, basi hebu na watoke wengine wende kwenye jihad, wengine watoke liyatafaqahu fi din, wakae na Mtume sallallahu alaihi wasallam wasomeshwe dini. Waliyundhiru qaumahum, kisha warudi kwa watu wao. Baada ya kuwa ashasoma mtu arudi kwa watu wake, maana akatoka nyumbani kwake, labda pengine Muislamu yeye peke yake, ende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akae na yeye mchana mzima asome, akarudi nyumbani kwake, nyumbani kwao bado kuna wale ambao hawajakubali Uislamu. Zama hizo sasa, Mwenyezi Mungu anazungumzia zama hizo, anasema liyatafaqahu fi din waliyundhiru qaumahum, kisha wawaonye watu wao, wawaelimishe watu wao wale makafiri juu ya uhaki wa dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, juu ya uhaki wa utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba lau wataweza kupanga mikakati kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hawatoweza. Wawaonye watu wao na wawakumbushe pia yale ambayo yaliwakumba wale ambao waliopiga vita manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, walipatwa na matatizo gani? Wawaonye sasa hawa waliosoma, wawaonye wale watu wao ambao hawajasoma wakajua yale ambayo yaliwakumba watu kama wale. Waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharuna, wenda wale wa makafiri wasiojua ambao hawana ilmu wakionywa na hao waliosoma, wenda wakakubali, wakatahadhari, wakaogopa. Kwa hiyo aya kama hii iliyoko katika Sura Tauba aya 122, ndugu yangu, mzee wangu, mamangu, pitia katika sura hiyo Sura Tauba, waangalie aya 122, tukua tafsiri yako ya Kiswahili, tukua tafsiri yako ya Kizungu, uangalie vipi imezungumziwa aya hiyo, kwamba aya hii ni asili kubwa katika mlango wa elimu. Aya hii ndiyo mama inayotegemewa katika kuhimizana katika mlango wa elimu, kwa sababu hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaweza sema kwa lugha nyingine kwamba ameamrisha watu wasome, liyatafaqahu fi din, li lamu al-amr, liyatafaqahu au lamu tahdhid, ni lamu ya kuhimiza na kuamrisha watu wajisomeshe katika dini yao, watu wasome katika dini yao. Tulisema kule kwenye audio ya kwanza kwamba leo elimu imekuwa na milango mingi, lakini tu wasomi ndio wako wapi? Kwa hiyo sisi tujiingize katika kundi hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao wanajisomesha na wanasoma dini yao. Hii ni aya ya kwanza, na aya hii kuna masaili mengi, faida nyingi, lakini madamu tuko katika somo la tafsir, tuko katika fiqhi, basi tuchukue tu hii kwamba liyatafaqahu fi din, liyatafaqahu fi dini, ili wajifundishe, wajielimishe katika dini yao. Kwa sisi tuwe tayari kutekeleza amri hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kujifundisha katika dini yetu. Hii ni aya ya kwanza katika zile dalili ambazo zinaonyesha kwamba Uislamu umehimiza watu wajisomeshe dini. Kisha vile vile pia katika ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kaipokea sahaba an Muawiyah bin Abi Sufyan, an Muawiyah bin Abi Sufyan radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema sahaba huyu Muawiya bin Abi Sufyan, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man yuridillahu bihi khairan, yule ambaye Mwenyezi Mungu atamtakia kheri maishani mwake ya sasa hivi na ya baadaye, ya duniani na kesho akhera, yule ambaye man yuridillahu bihi khairan, yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempangia, amemtakia apate kheri, yufaqihuhu fi din, basi mja huyo Mwenyezi Mungu atamwafikia, atamjalia ajifunze dini. Allahu akbar. Hadithi hii ni hadithi adhimu kwa hakika, na hadithi hii kama kwamba inatugusa sisi Kwamba Allah ametuchagua, Allah ametupenda, Allah ametutaka tupate kheri zake za hapa duniani na kesho akhira, kwa kutujumuisha pamoja katika grupu kama hii kwa ajili ya kujifunza Al'Fiq'hu-L- Akbar, tauhid, na kujifundisha pia vile vile fiqhu al-ahkami ash-shar'iyyati al-amaliyya. Tujifunze fiqhi hii ya matendo, ya ahkamu za kimatendo. Tusivunjike moyo, tusione uzito. Kila ukiona uzito, nafikiri niwaambieni kule nyuma kwamba ukiwa na mtu ya kereka na hii majumua kwamba ona kwamba haina maana, jua huyo kuna mvivio wa shetani, yamvivia shetani kwamba aone kwamba hii grupu haina maana, kwa sababu shetani yeye hapendi watu wawe na ilmu. Kwetu ina subra na tuipatie nguvu majumua kama hii, na tufuatilie yale ambayo yanakuja katika majumua kama hii katika mlango wa ilmu, kwa sababu Mtume anasema man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yule ambaye Mwenyezi Mungu yamtakia kheri, sio humpatia mali nyingi, sio humpatia watoto wengi, sio humpatia majumba mengi, sio humpatia nguo nyingi, sio humpatia sijui nini nyingi, la, bali Mwenyezi Mungu tu humpatia kitu kimoja tu, akawa na ufahamu wa dini yake basi. Basi kinyume chake ni kwamba yule ambaye Mwenyezi Mungu hajamtakia kheri, hajampendea kheri ya dunia na akhera, Mwenyezi Mungu humfungia mlango wa ilmu. Mwenyezi Mungu humtilia uzito katika mlango wa ilmu. Kila kitaka kusoma, yona hakuna, haina mpango bwana, haina issue. Grupu gani bwana, haina issue yoyote. Au elimu gani bwana, haina thamani. Huyo jua Mwenyezi Mungu hajamtakia kheri za dunia wala kheri za akhera. Kwa hiyo hadithi hii vile vile yatuhimiza kwamba tusome dini, tusome fiqh. Hadithi hii kaipokea al-Imam Muslim, kwa ni ambayo haina shaka, ni hadithi sahihi kabisa. Na hadithi imeendelea kule mwisho wa innama ana qasimun wa yu'ti Allahu. Hadithi imeendelea, lakini mahali tunapokusudia ni hapa, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Hadithi na imepokea Imam Muslim, hadithi nambari 1308. 1308. Tayib, hii ni hadithi ya kwanza katika hadithi ambazo zinatuhimiza watu wasome somo la fiqh. Na vile vile imekuja hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Anas ibn Malik, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Huyu Anas anaitwa khadimu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Anas aliletwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mama yake akiwa mtoto mdogo. Mama yake Anas alimbeba huyu Anas akiwa mtoto mdogo. Anas akaja naye hadi nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamkabidhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama yake Anas akamwambia Mtume, huwaidimuka Anas, ewe Mtume, nakuletea Anas huyu awe ni kitumishi chako, kikutumikie hiki kijana changu, kikutumikie unavyotaka, kiamrishe kitukufanyia. Kwa hiyo Anas akaishi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban miaka 10. Kwa ule uzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hiyo miaka 10 hakuna hata siku moja kumwambia kwa nini Anas umefanya hivi, yani kama vile kumkaripia na kumkosoa. La, aliishi maisha mazuri kwa Mtume kama kwamba si mtumishi. Unaona, tofauti na sisi leo, mfanyakazi amekuja hata mwezi atomaliza ataondoka. Kwa sababu mbili: kwa sababu ya yeye mfanyakazi mwenyewe haja kuwa na malezi mazuri labda na tabia nzuri, na vile vile pia wakati mwingine ni sisi ambao tumeleta wale wafanyakazi hatuja kuwa na kujua jinsi ya kuamiliana na watu kama hawa. Wewe mfanyakazi umemleta, wamfanyisha kazi kama vile kwamba yatumia sijui yatumia remote sijui yatumia stima, hata huruma hauna. Kwa hiyo huyu anaitwa kunya ya laqab yake inaitwa Khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Laqab yake yani jina lake la kupatiwa anaitwa, la kubandikwa anaitwa Khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama kunya yake anaitwa Abu Hamza, anaitwa Abu Hamza. Anas bin Malik anaitwa Abu Hamza. Kwa hiyo anasema Anas radhiallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naddara Allahu abdan, naddara Allahu abdan. Anasema Anas alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nadhara Allahu abdan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amnawirishe mja. Nadhara Allahu abdan, amnawirishe mja, amjalini mja mwenye nuru, mja ambaye samia maqalati, amesikia maneno yangu, amesikia mafunzo yangu, amesikia hadithi zangu, fawaaha, yeye mwenyewe kwanza kama aliyosikia akayazingatia. Fawaaha, akayasikia yale maneno yangu na mafunzo yangu na hadithi zangu. Kwanza yeye mwenyewe aanze na yeye mwenyewe kwanza ayazingatie na ayafahamu. Thumma ballaghaha anni, kisha ayafikishe kwa niaba yangu, awafikishie wengine kutoka kwangu. Vile vile alivyosikia maneno aya mwenyewe ameyafahamu, alafu ayafikishe kwa mwingine. Mtume akasema farubba hamili fiqhin ghairu faqihin, kwani wenda yule aliyosikia yale maneno akayafahamu, pengine asiyafahamu zaidi kuliko ni yule ambaye atamfikishia yeye. Na wallahi hii ni maneno ya Mtume, hayaanguki patupu. Ni kweli kabisa. Wakati mwingine kusikia hadithi wewe ukaifahamu vingine, ukamfikisha mwenzako akaifahamu zaidi ya vile ulivyofahamu wewe, na yeye akabidi sasa akufundishe tena wewe. Sasa wengine hapa wao kubaya, sasa wewe nifundisha mimi bwana, mimi mwenyewe ndio nikufundisha wewe, alafu leo urudi tena unifundishe tena mimi. La, hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyofanya. Hizi akili zetu haziko sawa, akili zetu haziko katika level moja. Unachokifahamu wewe sicho anachokifahamu mwingine. Yule yule za kumwambia wewe kitu, lakini akakifahamu kwa maana ya ndani zaidi. Kwa hiyo usione kwamba unyonge, usione kwamba umeshindwa, umepitwa. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyofanya. Mtume anasema farubba hamili fiqhin, huenda kawa yule aliyobeba ile fiqhi, ile ilmu, ghairu faqihin, asiwe na ufahamu zaidi, asi mtu wa kufahamu. Warubba hamili fiqhin, na wenda yule atakayebeba ile elimu, ila man huwa afqahu minhu, akamfikishia hiyo elimu aliyoifahamu yeye, akamfikishia mtu mwingine ambaye atakuwa yafahamu zaidi. Kwa hiyo hapa hadithi ya Mtume SAW sallam imezungumzia mambo ya fiqhi. Ukiangalia hadithi kuna matamshi ya fiqhi kuonesha umuhimu wa somo hili. Mtume amelitaja mara nyingi, farubba hamili fiqhin ghairu faqihin wa rubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Kwa hiyo hapa tunahimizana na tumehimizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwe ni watu wenye kubeba fiqhi, na hauwezi kubeba fiqhi mpaka uisome. Waisoma ndipo waibeba. Kama vile kwenda dukani, hauwezi kubeba kitu kabla hujakinunua, ni ukinunue ndipo ubebe. Bila kununua hauwezi kubeba. Kwa hiyo fiqhi vile vile hauwezi ukaibeba bila kuisoma. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile imepokelewa katika Sunan Ibn Majah, hadithi nambari 198. Mtume kwenye hadithi hii ya nambari 194, afwan 94 katika Sunan Ibn Majah, Mtume ametuhimiza kwamba watu wasome, na wende kawa wewe uliosoma ile elimu yako ukamfikishia mwingine akakushinda wewe uliomsomesha. Unaona hapa maana kwamba inawezekana pia mwalimu akashindwa na mwanafunzi wake. Wenda pengine hizi audio tunazotuma tu, hizi audio hizi za kurekodi hizi fiqh nini, tukapatikaniwa katika hiyo majumua group, mwanafunzi ambaye atafuatilia vizuri akaja akashinda sisi ambao tunawasomesha hii. Hiyo si maajabu, wala si jambo la kuchukiza, wala si jambo la kwamba mtu limtie kero kwenye moyo wake, la, bali ukiona hivyo shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwambie yule ambaye wana amekushinda, mwambie kwa Mwenyezi Mungu akuombee. Kama amekushinda hapa, basi kwa kwingine pia mpambane vizuri. Tayib, hadithi ya tatu. Hadithi ya tatu katika maandishi ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyokuja kuhimiza watu wasome ni hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu. Anasema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, kutafuta ilmu ni faradhi kwa kila Muislam. Hadithi hii ni maarufu.
Talabul ilmi, kutafuta ilmu, faridhatun, ni faradhi, ala kulli muslimin, kwa kila Muislamu. Allahu akbar. Na fiqh ni katika hizo elimu, na elimu zote watu husoma, lakini lengo ni kufikia hapa kwenye masomo ya fiqh, kujua kuswali, kujua kufunga, kujua kufanyaje, kutawadha, tahara, haji, zaka, zote masomo yote tunasoma, lakini lengo ni hapa kwenye fiqh. Kwa hiyo hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile inatupatia yani hima ya kwamba tusilegee katika kusoma ilmu, kwa sababu ilmu ni faradhi, kaifaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kifaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii baadhi yetu huwa tunaikosea kule kuinukuu hadithi kama hii na kuisoma, tunaongeza mengine ambayo Mtume hakuyasema, na hilo ni kosa kubwa. Hilo ni kosa kubwa, kwamba kusema maneno ambayo Mtume hakuyasema. Mtume anasema man qala alayya ma lam aqul, yule ambaye atanisemea mimi mambo ambayo sikuyasema, faliyatabawa maq'adahu minan nar, basi najiandalie makazi yake motoni. Nyingine akasema man kadhaba alayya mutaammidan, atakayenidanganyia mimi, atakayenizulia uongo mimi kwa kukusudia, basi ajiandae masemo yake motoni. Kwa hiyo hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sahihi imekuja hivyo, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, full stop. Wengine waongeza wa muslima, hiyo muslima haipo. Ukisema hivyo utakuwa umemzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hajasema wa muslima, amesema wa muslimi, na hiyo muslimi peke yake inaingia pia huyo muslima, lakini bila kutamka, kwa sababu Muislamu yoyote, mwanamume mwanamke. Na ukiangalia Qur'ani nyingi, mara sehemu nyingi zimekuja hivyo ha? La yaqbalu Allahu salata ahadikum, ahadikum ni mwanamume huyo, kwa itakuwa mwanamke yaingia, kwa sababu an-nisa'u shaqaiqur rijal. Kwa hiyo hadithi ya Mtume sallallahu imekuja hivyo, ala kulli muslimin ala kulli muslimin peke yake, hakuna muslima. Hadithi hii ni sahihi vile vile, imepokelewa katika Sunan Ibn Majah alkadhalik, hadithi nambari 184. Mtume ametuhimiza kwamba tusome elimu ya faradhi, elimu ya dini, na kwamba elimu hiyo ni ya faradhi. Hizi ni baadhi ya ayat na baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikituhimiza katika kusoma somo la fiqhi. Anasema mmoja kati ya wanazuoni vile vile akionesha umuhimu wa somo hili la fiqhi, anasema idha ma'tazza dhu ilmin, idha ma'tazza dhu ilmin bi'ilmi, idha ma'tazza dhu ilmin bi'ilmi fa ilmu al-fiqhi aula bi'tizaz. Ikiwa kuna mtu ambaye atajigamba, atajifakhiri na ilmu yake, basi elimu ya fiqhi ni bora ya mtu kujigamba nayo. Ikiwa kuna mtu atajigamba na ilmu yake alionayo, basi elimu ya fiqhi ni bora mtu kujigamba nayo. Na tumesema kule kwamba elimu ya fiqhi inaingia pia tauhidi, bali tauhidi ndio inaingia kwanza kabisa, inaitwa fiqhul akbar, fiqhi kubwa. Alafu nyingine ni fiqhi ya kufuatia, kwa sababu kama hauna fiqhi hiyo kubwa ya tauhid, hii fiqhi hii itakuwa haikusaidii kujua kutawadha, kujua itakuwa haikusaidii, kwa sababu sala yako itakuwa haikubaliki, kwa sababu hauna tauhid. Mwenyezi Mungu amesema ukimshirikisha Allah, ukimshirikisha Mwenyezi Mungu matendo yako yote yanaharibika. Kwa ndio maana ukaambiwa hiyo ni fiqhul akbar tauhid. Kwa hiyo kama kuna mtu yuko na ilmu ya fiqhi kuanzia tauhidi na hii ya kimatendo, basi kama kuna mtu yuko na ilmu yoyote ajigamba nayo, basi mtu mwenye na ilmu hii ya fiqhi ya tauhid na fiqhi ya matendo, huyo yuko na ubora wa kujigamba. Idha ma'tazza dhu ilmin bi'ilmi fa ilmu al-fiqhi aula bi'tizaz. Akasema kwani fakam tibin yafuhu wala kamiski, ni marashi mangapi, ni manukato mazuri mangapi yako na harufu, lakini kiubora hayashindi miski. Maanake miski yani ni mafuta ambayo yako na utukufu, hadi amekuja kwenye Qur'ani katika vile vinywaji vya watu wa peponi ambao khitamuhu misk, Kisha wa fi dhalika falyatanafasi mutanafisun. Lakini sasa hii miski hii ukiangalia kuna marashi mengine yako na makali zaidi ya miski, lakini mbona hakutajwa hayo ndani ya Qur'an? Imetajwa haya. Kuna si marashi itwa Mariam, si mafuta gani yako na harufu kali kushinda hiyo miski, lakini hiyo haijatajwa kwenye Qur'ani wala haina utukufu ule ambao uko katika miski. Kwa hiyo vile kama pengine mtu yuko na ilmu ambayo ni bora vipi, yatukuzwa vipi, lakini maadamu yeye hana fiqhi, licha kwamba fiqhi itakuwa haina ubora, lakini ndio iko na ubora, ina umuhimu. Wakam tairin yatirun wala kabazi, na ndege wangapi wanaoruka juu angani lakini wako na ni wazuri. Labda kuna ndege wengi wanaruka angani wazuri, yani rangi zao ni wazuri, sauti zao ni wazuri, maumbile yao, lakini je, katika uko kuruka juu wameshinda baadhi? Baadhi ni nafikiri ni yule kipanga. Kipanga kinakwenda huko juu, alafu kinakuja chini, kinashuka, tena huko charuka, yani kushinda ndege wote. Kwa hiyo maana kwamba elimu zinapitana katika ubora kwa yale matendo, kwa yale matunda. Kwa hiyo elimu si zote ziko sawa, elimu zinapitana. Kwa hiyo kutaka kusoma elimu bora ni elimu hii ambayo ni ya tauhidi, kama tulivyosema kule maneno ya Ibn al-Wardi, wal umru an tahsili kulli ilmi yaksuru fabda minhu bil ahammi wa dhalika al-fiqhu fa inna minhu ma la ghina fi kulli halin anhu. Tumesoma maneno hayo huko nyuma kwenye audio ya kwanza. Kisha mwingine akasema vile vile kuhusiana na utukufu wa somo la fiqhi, akasema wa khairu ulumi ilmu fiqhin li'annahu yakunu ila kulli alulumi tawassula fa inna faqihan wahidan mutawarri'a ala alfi dhi zuhdin tafaddalu wa'tala au tafaddala wa'tala. Wa khairu ulumi ilmu fiqhin li'annahu yakunu ila kulli alulumi tawassula fa inna faqihan wahidan mutawarri'a ala alfi dhi zuhudin tafaddala wa'tala. Anasema wa khairu ulumi ilmu fiqhin li'annahu, bora wa elimu, bora ya elimu, elimu iliyokuwa bora, ilmu fiqhi li'annahu, ni ilmu ya fiqhi, kwa sababu hiyo ilmu ya fiqhi yakunu ila kulli ulumi tawassula, elimu zote zinaingia katika somo la fiqhi. Kama nilivyosema kwamba mtu akisoma balagha, akisoma nini, lengo lake nini? Kuja kujua halali na haramu, ni kuja kujua ya kufaa na isiyofaa. Kwa hiyo elimu zote zitakwenda kwa, lakini mwisho ni hapa kwenye fiqhi. Fa inna faqihan wahidan mutawarri'a, kwani yule mwenye kujua halali na haramu kidalili kabisa, faqih mmoja tu mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala alfi dhi zuhdin, ukimlinganisha huyu mjuzi wa halali na haramu mwenye kujua fiqhi, ukimlinganisha na mtu wa zuhudi. Watu wa zuhudi ni wale ambao hawataki makuu katika ulimwengu huu, wao mambo yao wenyewe madogo madogo tu, nyumba yake ukiangalia hivi, ukiangalia nguo zake hivi, lakini maskini hana elimu. Yeye zake ni ibada nyingi na kuipa nyongo dunia, lakini elimu haina. So ukimlinganisha huyu mwenye kuipa nyongo dunia, hataki mambo makubwa makubwa, mwenye maisha yake madogo madogo, ukimlinganisha huyu na huyu mwenye na elimu faqih, tafaddala wa atala, utapata kwamba huyu mwenye fiqhi ndio atapata, yani ndio yuko na ngazi za juu zaidi, ndio yuko na ubora zaidi kuliko ni huyu mwingine. Kwa hiyo haya ni yale ambayo tunaweza kuyasema katika mlango huu wa fiqhi, tukizungumza sehemu ya kwanza, ikiwa hii ni part 2 au ni sehemu ya pili katika sehemu ya kwanza, tukizungumzia fadhila za ilmu ya fiqhi. Tutakomea hapa insha Allahu taala katika sehemu hii ya kuzungumzia ubora wa ilmu ya fiqhi. Insha Allahu taala kwenye sehemu ya tatu au kwenye audio ya tatu tutakuja kuona twataka nini kwenye somo la fiqhi, matunda, faida, matunda au faida Ya somo la fiqhi nini? Tumeona mengi katika hii sehemu ya fadlu ilmi fiqhi, tumeona mengi, lakini je, kwa ufupi tu tutataka nini? Faida gani tutapata tukisoma sisi fiqhi? Tutafaidika na nini? Kisha baada ya kufaidika, mwisho kilele, lengo, tushapata faida, nishafaidika sasa. Baada ya kufaidika ni lengo langu nini? Kuna vitu viwili tofauti hapa, eh? Kuna kufaidika, alafu kishafaidika lengo lako nini? Eh? Wala vyakula vizuri, lengo ili ushibe. Eh? Faida yako ni kushiba, alafu lengo la kushiba ni ndio hivyo sasa. Tutakuja kuzungumza hizi nukta mbili, alafu insha Allah taala tutakuwa kwenye sehemu ya tatu, tutakuja kuingia kwenye kuzungumzia vile vile maana ya fiqihi kilugha na kisheria. Tutazungumzia vitu vitatu insha Allah taala kwenye hiyo audio inayokuja, ambayo itakuwa ni audio ya tatu. Tutakuja kuzungumzia faida ya somo la fiqhi, alafu tuzungumzie lengo kusudiwa la somo la fiqhi, alafu tumalizie insha Allah taala, tuanze kuingia sasa kwenye somo la fiqhi lenyewe, tuanze maana ya fiqhi kilugha na kisheria, alafu tuweze kuanza insha Allah taala mlango wa kwanza katika somo la fiqh itakuwa ni kitabu tahara. Kitabu at-tahara, tuanze kuzungumzia tahara inakuwaje, tahara ni vipi. Hapo tushaanza safari insha Allah taala, itakuwa hiyo takriban kwenye audio ya nne, ikiwa hii ni ya pili. Tutakuja kwenye audio ya tatu tuzungumzie faida za somo la fiqhi na lengo la somo la fiqhi, alafu maana ya fiqhi, alafu audio ya nne ndio tuanze rasmi kitabu tahara. Hadha wallahu a'la wa alam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.